Tarehe 21 ya mwezi wa saba imekwisha kufika na leo ndo kilele cha Simba cha kuzindua jezi na kibegi kimekwisha kufika kileleni hii saa 1 na dakika 5-7 hivi. Watu walishaambiwa bana, nendeni kila engo ambayo jezi za Simba Sports Club zinapatikana, na hapa tulipo tuko Vunja Bei, watu wako wanachagiza, watu wako wanachukua unyama wao, watu wako wanachukua ubora wao. Sunderland hajawaangusha mashabiki wa Simba Sports Club. Wananiita Twaha Salim. Sitaki kuzungumza mengi, hii ni Njaro, usituache. Sisi tuko kwa ajili yako kukuletea update nzuri kabisa, na hawa ndo WakaliwaUpdates. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tuambie chochote kile ambacho unakihisi kitatufaa sisi kwa ajili yako. Tuko ndani ya Vunja Bei, sehemu ambako Wanadodoma wanakuja kuchukua uzi mzuri wenye quality, wenye hadhi ya kuvaliwa na wana Simba Sports Club. Na hapa pembeni yangu niko na MENEJA wa Vunja Bei, atakwenda kuzungumza mapokeo vipi, wananchi wameyapokeeje kuhusiana na ujio wa jezi. Maana ni saa 1 tu jezi zimekwisha kutambulishwa, lakini pia ndani ya dakika 5 watu walikuwa wamefurika nje kusubiri ruhusa ya kuingia ndani na kuja kuchukua uzi wao mzuri. Habari yako boss?
Salama kabisa.
Wanakuita nani?
Naitwa James Kitila.
James Kitila. Mapokeo umeyaonaje kwa mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club kuja kuchukua uzi dukani kwako?
Mapokeo ni makubwa sana, kama unavyoona wateja ni wengi sana. Hapa wateja walijaa tokea saa 12 kabla hata mambo hayajazinduliwa. Lakini tumeweza kuwahudumia vizuri na wengi wamepata jezi na bado tunaendelea kuuza. Mapokeo ni makubwa kabisa.
Uzuri, ubora wa jezi, wateja wako wanauzungumziaje na Sunderland kawatendea haki?
Sana nimetendea haki sana, wanazungumzia jezi ni safi, quality bora kabisa na wamefurahi, wamepokea vizuri kabisa.
Unawaambieje ambao bado hawajasikia? Kwa sababu mpaka sasa hivi kama masaa mawili au limoja na nusu limepita toka watu waanze kujaa hapa, ambao wako majumbani hawana simu kubwa, kwa sababu hii imetangazwa kwenye mitandao ya kijamii. Unawaambia nini sasa?
Mimi nawaambia jezi zipo za kutosha katika maduka yetu ya Vunja Bei yote Tanzania nzima. Kwa hiyo watapata tu jezi, hata wana Simba wasiwe na wasiwasi, mzigo huko wa kutosha kabisa.
Waondoe shaka. Tunaona kila anayepita hapa anasema jezi ni nzuri, lakini kuna wengine wanakuambia jezi za blue tunazihitaji, ziko chache. Unawaahidi nini na unawaambia nini wateja wako?
Jezi za blue zipo, jezi zipo nyingi, jezi zipo za kutosha, zipo nyingi tu. Labda huyo alikosa, lakini jezi zipo nyingi sana. Hakuna jezi ambayo
Unataka kuniambia kwamba kakosa size yake ndio maana anazungumza hivi?
huyo amekosa size yake labda. Lakini jezi zipo nyingi tu za blue kama hiyo unavyoiona jezi ya blue. Zipo nyingi sana. Zingine zile pale juu jezi za blue.
Huduma wanayoipata na jezi wanazozipata na ahadi ya kibegi kimefika kileleni kama walivyotuambia, si ndivyo? Ubora wa mashindano ambayo Simba anaenda kushiriki, kama mhudumu, kama mpenzi, sijui unashabikia timu gani? Tuzungumza kidogo kimpira, Simba unawaona wapi? Kwa sababu wao wanashiriki ligi nyingi sana kuliko timu yoyote hapa Tanzania kwa ubora wa jezi, lakini kwa ubora wa kikosi ambao wamesajili, unawaona wapi hivi sasa?
Simba ni timu kubwa. Unapozungumzia Simba, Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo nawaona mbali sana, msimu huu watatisha vibaya sana kulinganisha na usajili waliofanya. Kwa hiyo naona mbali sana. Simba ni timu kubwa.
Asante.
Ndio, karibu.
Bana, dakika 90 zimekwisha kutamatika za NjaroTV kukuletea update ya mashabiki wa Simba Sports Club kuhusiana na jezi zao. Tumeona watu wamezipokea kwa furaha, watu wamezipokea kwa bashasha, watu wameenjoy. Kila anayezungumza naye anakuambia ana uwezo wa kwenda kuchukua mke akivaa tu ile jezi. Usiache kuivaa kwenye party yoyote ile, ukienda unapendeza, unavutia. Na vitu vingine vinaweza kutokea kama watu wanavyosema kwamba kila anayevaa anaweza kwenda kuoa. Nini maana yake? Ina ung'ao ambao hawajawahi kuona. Watu wanaizungumzia kwa mazuri tu, haijawahi kutokea Simba kutoa uzi kama huu. Ndivyo ambavyo wanakuambia. Hao ni mashabiki wa Simba Sports Club, wananiita Twaha Salim ndo langu jina. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter pamoja na Facebook, lakini pia bila kusahau Thread pia tuko tunapatikana. Na hawa unaowatazama hivi sasa ni NjaroTV na ndo WakaliwaUpdates kutoka makao makuu HQ. Yanazungumzia makao makuu ya Tanzania. Tuko Dodoma na hapa tupo ndani ya jumba ama jengo la Vunja Bei kukuletea hizo update. Usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia tupambie Unaweza kutuambia chochote hapo chini kwenye comment, tuambie bana, uzi ukoje, uzi umeuonaje, umekuvutia ama haujakuvutia? Usiseme kama una kinyongo, huo ndo uzi wa kimataifa. Tunakupenda sana.